Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akutana na makamu mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Qatar na kuwaalika wafanyabiashara wa Qatar kuja kuwekeza Zanzibar. Na katika michezo, kituo cha Radio Magic FM na mfanyabiashara wa maduka ya Vunja Bei waingia mkataba wa udhamini wa mashindano ya Masoko Cup 2023 yanayoendeshwa na kituo hicho cha redio. Uhali gani mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na makamu mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Qatar Mohamed bin Ahmed Al Kuwar na wadau kutoka sekta binafsi ya viwanda kuzungumzia masuala mbalimbali ya uwekezaji, huku akiwakaribisha wafanyabiashara wa nchi hiyo kuja kuwekeza Zanzibar. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi aliyeambatana na viongozi mbalimbali aliwasili mjini Doha akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano mkubwa wa jukwaa la kimataifa la tatu la uchumi mjini humo. Akiwa na mwenyekiti huyo wa Baraza la Biashara la Qatar, Dr. Mwinyi alipata fursa ya kueleza fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar, huku pia akigusia eneo jipya la uwekezaji ambalo ni utalii wa kumbi za mikutano na kutumia nafasi hiyo kuwakaribisha wafanyabiashara kuwekeza Zanzibar.
Zanzibar has one thing above the other tourist destinations, and that is right, the heritage we have.
Ina jambo moja la juu kama kivutio cha utalii na hilo ni urithi. Mji mkongwe ni eneo zuri la kuimarisha urithi. Tunajaribu kuhifadhi, tunajaribu pia kuhamasisha stadi za sanaa za mikono na kadhalika. Nadhani tuna faida hiyo maalum kwa sababu Zanzibar ina uwezo wa kuona fukwe nzuri, unaweza pia kufurahia urithi tulionao. Tungependa sana kuyakaribisha makampuni yenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Qatar, Mohamed Al-Kuwar, pamoja na wafanyabiashara hao kutoka Doha wameonyesha nia ya kuwekeza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, huku wakisifu utamaduni wa Zanzibar pamoja na mazingira na mji mkongwe ambao una historia kubwa na kusifika duniani.
This whole crisis, so we can work closely in the near future for the country which we like.
Tungependelea pia kufanya kazi kwa karibu na nyinyi katika siku chache zijazo. Kutoka upande wetu tuna chemba ambayo inaweza kusaidia. Tungependa sana kuunga mkono.
Naye mkurugenzi mkuu wa ZIPA Sharifu Ali Sharif alieleza umuhimu wa kukutana kwa mabaraza ya uwekezaji ya Zanzibar na Qatar ili kuimarisha uhusiano zaidi, huku naye akigusia suala la uwekezaji hususan upande wa utalii pamoja na fursa nyingine zilizopo Zanzibar.
You see that you have to know really how to market for such a things, because if you see it's almost similar, but I can tell you Zanzibar is more attractive.
Kuona kwamba vipi tunaweza kushirikiana katika jambo hili, lakini naweza kuambia kwamba Zanzibar ina vivutio zaidi na tunaamini ni kivutio kikubwa cha utalii.
Mimi ni Hamisi Mkotia wa Channel 10.
Asante Hamisi Mkotia kwa taarifa hiyo. Serikali imezindua mfumo wa kuwasajili wana diaspora, yani Watanzania waishio nje ya nchi kwa njia ya kidigitali utakayoiwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi za Watanzania waishio nje ya nchi. Taarifa zaidi na Faraja Kihongole inasomwa hapa studio.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa mfumo huo utakaoiwezesha serikali kuwa na kanzidata ya wanadiaspora pamoja na kuwapatia wanadiaspora hao taarifa mbalimbali za hapa nchini zikiwemo za taasisi za kifedha, uwekezaji wa fursa mbalimbali zinazojitokeza nchini, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amesema hiyo ni hatua kubwa katika kuliwezesha taifa kuwajua watu wake waishio nje ya nchi, taaluma zao, shughuli wanazofanya na namna ya kuwashirikisha katika shughuli za kujenga uchumi wa nchi yao.
Kwa hiyo tutaweza kupata hiyo kazi data, tutaweza kujua ujuzi wao, tutaweza kujua shughuli wanazozifanya, tutaweza kujua sifa nyinginezo, na kazi data hiyo itawawezesha pia diaspora kuzitambua fursa zilizopo hapa nchini, na serikali itanufaika pia na utaalamu walionao, na diaspora pia watanufaika na fursa hizo.
Mfumo uliozinduliwa umewezesha kwa ushirikiano wa taasisi mbalimbali zikiwemo benki za NMB na CRDB pamoja na mfuko wa taasisi ya hifadhi ya jamii NSSF, ambapo kupitia watendaji wa taasisi hizo wakazungumzia manufaa yanayotarajiwa.
Tunaamini mfumo huu utaweza kuwafanya wanadiaspora wote waweze kushiriki vizuri katika shughuli za kimaendeleo za hapa nyumbani, lakini pia utasaidia pia kupata taarifa kamili za Watanzania wote ambao wanaishi nje ya nchi.
Sisi kama CRDB utatusaidia kurahisisha huduma zetu na kuweza kushirikiana na wadau wetu mbalimbali nje ya nchi katika kuwezesha uwekezaji na hasa katika maeneo ya madini, utalii, makazi.
Wanafunzi wanaosoma nje bado tuna nafasi ya kuwasajili chini ya mfumo wetu wa hifadhi ya jamii ambao kama nilivyosema kisheria umeruhusu pia kukava sekta isiyo rasmi, lakini wakava magrupu mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanafunzi walio ndani na walio nje ya nchi.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Asante Juma Abdurrahman kwa taarifa hiyo. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema sasa ni wakati wa sekta binafsi kushirikiana kikamilifu na kupewa nguvu katika kuimarisha eneo la uchumi wa bluu ili kufikia malengo ya serikali katika kuimarisha uchumi wa wananchi. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Ni mkutano wa 9 wadau wa jumuiya za nchi zilizopo kwenye mwambao wa bahari ya Hindi. Akifungua mkutano huo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman anasema sasa ni wakati muhimu kushirikiana pamoja na wadau mbalimbali katika kuleta kwa ufanisi wa uchumi jumuishi.
Distinguished participants, it is vital to note that our blue economy aspirations are largely influenced by our collective agreement in ensuring social equity, inclusion of civil society, youth, and private sector in addressing blue economy is an absolute necessity. Women empowerment as well and gender mainstreaming in blue economy is critical if we want to successfully bring in an integrated, inclusive, and cohesive blue economy. This can only be achieved if we are able to provide a common mechanism for regional representation, regional cooperation, coordination, and collaborative actions for our people.
Mkurugenzi wa uchumi wa buluu na uvuvi Rina Setiawat anasema katika mkutano huo wa siku mbili wadau watajadiliana changamoto za sekta ya uchumi wa buluu na hatimaye sekta hiyo iweze kuchangia pato la taifa.
I know how many challenges that we are facing, but of course, with the collaborations with the regional and international partners, I think I believe that we can address this issue comprehensively. And the purpose of the IOD is twofold. First, to identify the common challenges and best practice that exist within Indian Ocean region. And second, to find practical solutions going forward to address blue economy challenges that would contribute to GDP.
Dr. Aboud Jumbe Mwinyi anaainisha maeneo ambayo yatafaidika kupitia mkutano huo na sababu za mkutano huo kufanyika Zanzibar.
Mdahalo huu ndani ya siku hizi mbili utazungumzia masuala yote ya fursa za uchumi wa buluu, masuala ya usawa wa jamii, lakini pia masuala ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, swala zima la usalama na usafiri wa baharini, masuala ya uvuvi, masuala ya utalii, masuala ya nishati, mafuta na gesi, lakini pia swala zima la vipi kwa pamoja ukanda huu wa Bahari ya Hindi unaweza ukapeleka mbele lile gurudumu la kidiplomasia.
Katika mkutano huo wa siku mbili wajumbe watajadiliana changamoto za uchumi wa buluu na fursa zilizomo katika sekta ya uchumi wa buluu na kuzitumia katika kuchangia pato la taifa. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Serikali wilayani Rorya mkoani Mara imesema inatarajia kuanzisha kampeni ya kuondoa tatizo la upungufu wa madawati mashuleni kutokana na shule 132 kukabiliwa na upungufu wa madawati 16,846 kwa sasa. Taarifa zaidi na Musa Makali.
Idara ya elimu msingi inakabiliwa na ukosefu wa madawati 16,846. Hivyo katika kutimiza azma ya serikali ya kila dawati kukaa wanafunzi watatu kushindwa kutimilika, na hapa wadau wanaombwa kuweka mkono katika kusaidia jambo hili. Akizungumzia changamoto hiyo, afisa elimu vifaa na takwimu wilaya Rorya Anzawe Chaula anasema
Idara ya elimu msingi tuna upungufu wa madawati takriban 16,846 kwa sasa katika shule zetu zote 132, na shule ambazo hazina upungufu kabisa hazipo. Kwa hiyo tunashukuru sana mchango wa Mheshimiwa mbunge kwa madawati 360 kwa hizi shule 20 ambazo inaenda kutatua sehemu ya tatizo, lakini pia tunaendelea kualika wadau pamoja na jitihada ambazo zinafanywa na serikali kupitia fedha ya capitation, tuna karabati, lakini tuna kila sababu pia ya kuendelea kupata nguvu kwa wadau wengine kuweza kutusaidia watoto wetu wote waweze kukaa vizuri na kukaa kwa nafasi, kwa sababu vigezo vya kiwizara ni dawati moja inabidi wakae wanafunzi watatu.
akishiriki katika kupokea madawati 360 yaliyotolewa na mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Wambura Chege, mkuu wa wilaya Rorya Juma Chikoka anasema
Tujue changamoto ni kubwa kiasi gani, mkakati tuliokuwa nao, lakini mwaka huu kabla hujaisha lazima tuwe na kampeni maalum na mahususi ya kuondoa changamoto ya madawati katika shule zetu za msingi pamoja na sekondari.
Kiasi cha madawati 360. Hiki sio kiasi kidogo kwa pamoja. Naomba pia tumpongeze. Waswahili na wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tukishirikiana tutaweza, tukitengana hatutaweza.
msaada huu unaleta faraja miongoni mwa wanafunzi ambao shule zao zinaenda kunufaika, na hapa wanazungumza.
Changamoto ambayo tulikuwa tunakutana naye kabla ya kupata madawati, wengi wao walikuwa wanakaa chini, yani wanachafuka, wakirudi nyumbani unakuta wengine wazazi wao maisha yao ni magumu.
Mshukuru mbunge Jafari Wambura Chege kwa kutuongezea madawati, na bado tuna changamoto ya wanafunzi kukaa chini.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa imeweka malengo ya kupima saratani ya shingo ya kizazi wanawake 200 katika kipindi cha siku 5 mkoani humo kama sehemu ya kuongeza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa huo ambao unazuilika endapo dalili zake zitagundulika kwenye hatua za awali. Clement Sanga anaarifu kutoka Iringa.
Mkoa wa Iringa kama yalivyo maeneo mengine nchini unakabiliwa pia na changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi. Katika uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wauguzi, kaimu muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa Alpha Mdugo amesema huduma za uchunguzi kwa wanawake zimeongezewa nguvu, huku malengo makuu yakiwa kuwafikia wanawake wengi zaidi katika kipindi cha muda mfupi.
Kwenye saratani ya mlango wa kizazi makadirio yetu tuliojiwekea tunategemea tuwafikie wanawake 200 katika kipindi cha siku 5. Kupitia huduma hizi tunaunga mkono serikali ya Muungano wa Jamhuri wa Tanzania, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika Wizara ya Afya.
Naye mganga mkuu wa mkoa wa Iringa Daktari Mohamed Mang'una amesema dhamira ya serikali ipo kwenye kuboresha miundombinu ya afya.
Serikali wenyewe mnashuhudia kwamba imeshafanya maboresho makubwa in terms of infrastructure, watumishi, lakini ni imani yangu vile vile kwamba hapo mlipofikia bado wenyewe mnaona na mnafahamu kwamba tuna kazi tunatakiwa ya kuifanya.
Mwamko tunauona kama mwamko umekuwa ni mkubwa, ni tofauti na ambavyo tulikuwa tumetarajia. Wananchi wanafika kwa ajili ya kupima afya na kila kitu, kwamba tunaona mwamko ni mkubwa kwa kweli kwa jamii.
Kwa Tanzania, wastani wa wanawake 6241 huugua saratani hii kila mwaka, ambapo wanawake 4355 kati yao hufa, na hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limewataka wananchi wa wilaya ya Nyasa Kuwafichua viongozi na watumishi wa jeshi hilo ambao wanashirikiana na raia kutoka nchi jirani ya Msumbiji ambao wanajihusisha na uvuvi haramu kwa kutumia nyavu aina ya timba ambazo serikali imepiga marufuku katika Ziwa Nyasa. Taarifa zaidi na Dita Nyoni kutoka Ruvuma.
Kamanda wa polisi wilaya ya Nyasa, mrakibu mwandamizi Kilanga Kabisa, amesema baada ya kufanya utafiti wamebaini baadhi ya viongozi wa sekta ya uvuvi, watendaji wa vijiji wamekuwa wakishirikiana na raia wa Msumbiji kuingiza nyavu haramu.
Kuna boti zinazokwenda Malawi na Msumbiji zinakuja na nyavu. Tunawajua, mnawajua, mnaishi nao. Shirikianeni nao mkawaambie ukweli, japokuwa utawauma, kwamba tuache uvuvi haramu, acheni kuleta nyavu haramu. Sasa nawaomba sisi kama watendaji tubadilike, tuwiwe kufanya hiki kwa matendo na si kwa maneno. Kila siku mnasema nyavu, lakini tupo na tunawaona.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Stewart Nombo amemtaka mkuu wa polisi kuwajibisha baadhi ya watendaji wake ambao wamekuwa na tabia kushirikiana na wavuvi haramu kwenye ziwa Nyasa.
Watu wanakuwa na mawasiliano. Leo wanakuja, pengine wanaweka watu Rumeme, wakipita Rumeme ndio wasema wanakuja huko, muangalie wanakuja huko. Kwa hiyo wote tushirikiane, na tukitaka kukomesha uvuvi haramu tushirikiane wote kwa ujumla. Afisa uvuvi, mimi nikueleze kama alivyokueleza mtu mmoja, hata watu wengi wamekata tamaa na huu uvuvi haramu, umewaletea athari sana.
Lakini sasa shida kubwa inakuwa sasa wanakamatwa watu wachache ambao hawa watu hawajulikani na fisheries, hawajulikani na mtu yoyote yule. Wale wanaojulikana wale nyavu zao zinaendelea kuvua. Hivi hata sasa hivi kama mwenyekiti kwa ridhaa yako, mimi ningekuwa mkuu wa kituo cha polisi ningesema polisi wakazunguke kuanzia Mwaro hapo mpaka Chuini, watakuta nyavu zimeanikwa ziwani za timba nyingi.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Nyasa Filiberto Sanga amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi bilioni 2.8 kukamilisha jengo la utawala la halmashauri ya wilaya.
Na hivi sasa tumeendelea kupokea fedha zingine. Kikubwa ambacho ninawaomba sana, tushirikiane kuzisimamia hizo fedha zifanye kazi iliyokusudiwa.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Baraza la madiwani la halmashauri ya Buchosa wilaya Sengerema mkoani Mwanza limeiomba serikali kusaidia ujenzi wa zahanati na vituo vya afya vinavyojengwa kwa nguvu za wananchi na kuvisajili ili kuondoa changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya kwa mama na mtoto. Taarifa zaidi na Henry Kavirondo.
Wakizungumza katika kikao cha robo ya tatu cha baraza hilo, baadhi ya madiwani wamesema kutokamilika kwa wakati baadhi ya zahanati na vituo vya afya, hali hiyo inaleta adha kubwa kwa wananchi.
Zahanati ambazo zimeisha kuwa na vigezo angalau sasa vya kufunguliwa zifunguliwe vizuri, lakini pia zile ambazo sasa labda hazijatimiza vigezo, kwa mfano ikiwemo zahanati ya kule Katwe, zahanati ya Zindabo kama ambavyo waheshimiwa madiwani wamesema, basi ni vizuri pia zahanati hizi sasa zikapelekewa angalau akina mama wapate huduma ya kliniki, huku vigezo vingine vinaendelea ili kuendelea kuwapunguzia bughudha ya kutembea umbali mrefu.
Tunaomba sana serikali tusaidie kumalizia zahanati, lakini kupata wataalamu na vifaa tiba kwa wakati.
Kwa sababu watu wataona nguvu zao zimeharibika pale, lakini hazikamilishwi. Basi kwa naomba tu serikali ya Mama Samia ya chama chetu tukufu, Chama cha Mapinduzi, basi ikamilishe hayo mambo.
Wananchi wanapata adha kubwa, wanatembea kilomita 12 kutoka pale Isenyi kwenda kwenye kituo cha afya cha Kome Health Center kule Nyamiswi, au kuvuka kwenye mitumbwi kwenda kwenye kituo cha afya Nyakalilo.
Dakika chache baadaye, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Buchosa Mwita Mirumbe akatoa ufafanuzi wake.
Tunaendelea kukamilisha kufuatilia hoja ya usajili ili tuweze kuzikamilisha, na pamoja na kwamba hazijasajiliwa kwa sasa hivi zimeanza kutoa zile huduma za awali, kitaalamu wanaita RCH, huduma ya mama, baba na nini na mtoto, kwa ajili ya kuwezesha na kuhakikisha kwamba zinasogeza huduma kwa wananchi.
Katika hatua nyingine, baraza hilo likampongeza kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mirumbe kwa kupandisha ukusanyaji wa mapato.
Niendelee kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri yetu pamoja na wakuu wa idara wote kwa namna ya pekee walivyobadilisha mapato ya halmashauri. Tangia ianzishwe hii halmashauri ya Buchosa tulikuwa hatujawahi kukusanya milioni 290.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema, mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10 Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Kituo cha redio cha Magic FM pamoja na mfanyabiashara wa maduka ya Vunja Bei wameingia mkataba wa udhamini wa michuano ya Masoko Cup yanayoendeshwa na kituo cha redio cha Magic FM, ambapo Vunja Bei amedhamini utoaji wa jezi kwa timu 20 zinazoshiriki michuano hiyo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Zungumza muda mfupi baada ya kutiliana saini ya mkataba wa michuano hiyo, meneja wa kituo cha Radio Magic FM Lazaro Matarange ameeleza lengo la kuanzishwa michuano hiyo.
Tulifikia uamuzi wa kuandaa Masoko Cup baada ya kufanya utafiti mdogo tu, na tukagundua ya kwamba katika masoko mengi ya Dar es Salaam asilimia kubwa wana timu zao za michezo kwa sababu ya kujali afya na kutengeneza urafiki. Kwa hiyo wana timu zao za mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tukashiriki pia kama sehemu ya kufanya maandalizi na kama piloting project kuona namna gani tunaweza tukapata wazo la kutengeneza ligi. Kwa hiyo tukashiriki kucheza na masoko takriban 13 hivi, mechi za kirafiki za maandalizi. Tukagundua kwamba mwamko ni mkubwa sana.
Masoko Cup ni moja ya mpango wa kushiriki maendeleo ya jamii kwa kudumisha umoja kupitia michezo, jambo ambalo tumeliona tangu mwanzo wa utekelezaji wa wazo hili kupitia michezo ya kirafiki iliyoanza mwezi Februari mwaka huu kati ya timu yetu ya soka na timu za wenzetu wa masoko mbalimbali yaliyofanyika katika jiji la Dar es Salaam.
Afisa masoko wa Vunja Bei Adiri Harold amesema wanatarajia matarajio mazuri katika michuano hiyo, huku wakiahidi kuunga mkono kila hatua mpaka kukamilika kwa michuano hiyo.
Mmeandaa vizuri, tuna imani mashindano yatakuwa na ushindani wa hali ya juu, itakuwa ina usawa, na ndio maana sisi tumeamua kuingia. Tunawapongeza sana na niwaombe Watanzania wote kuwa karibu na Channel 10 katika kufuatilia shughuli zote, mashindano yote yatakayoendelea. Mabosi zangu waliniambia itakuwa live. Kwa hiyo wale wenye masoko husika ambao ni wafanyabiashara hayo masoko, hata wateja wanaokwenda kununua hayo kufanya manunuzi kwenye hayo masoko, karibuni karibu na Channel 10 muone burudani zinazoendelea.
Niwahakikishie kwamba sisi kama wasimamizi shughuli yetu kusimamia mpira na watu wote wanaoanzisha mashindano basi sisi tunaona kama wanatusapoti, na sisi ahadi yetu ni kwamba tunahakikisha mashindano yana tunayasimamia vizuri na hatimaye kupata mshindi atakayekuwa amefanya vizuri katika mashindano haya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ambayo imetuhitimishia taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.